Wagombea wameongea mambo mengi sana. Kwako wewe zipi ambazo zinahisi kwamba usimtaje mtu jina, ila kwamba kwa yale ambayo ameongea unahisi kwamba nitamchagua huyu ama nitamchagua yule kwa sababu aliongea hili hili na hili? Wewe unapenda sera zipi?
Sera mojawapo iliyonikosha ni mipango ya muda mrefu. Dunia ya leo watu wote wamefanikiwa kwa long term planning na wala sio short term planning. Kwa sababu short term planning kuifikia huwa mara nyingi ni ngumu, lakini long term plan kuifikia huwa ndio mara nyingi inazaa matunda. Na watu wote au vilabu vyote duniani vikubwa, wakina Ahly, wakina Al Hilal au unaona wakina Mamelodi, wakina Raja Casablanca, Wydad wamefika huko kwa sababu ya ile long term plan na wala sio short term plan. Kwa mgombea mmoja aliyezungumza hiyo, mimi alinikosha. Lakini kingine ni unification, umoja baina ya wanachama wa Simba Sports Club na uongozi wao. Kulikuwa kuna gap kubwa kati ya wanachama na uongozi, kulikuwa kuna gap kubwa sana. Sasa hilo gap linatakiwa lipunguzwe. Wanachama na uongozi uliopo madarakani uwe kitu kimoja, sei yao iwe moja. Hiyo pia imenikosha. Lakini kingine ni tumekaa miaka zaidi ya miaka 4 au 5 pasipokuwa na ile registration ya wanachama upya. Kama kuna kiongozi alikuja na sera hizo, amenigusa moja kwa moja kwa sababu Simba ina wanachama zaidi ya milioni 30. Sasa iweje ukae miaka 6 au miaka 5 hujafanya registration ya wanachama upya? Unawanyima haki wanachama wanaoipenda timu yao, lakini pia unaikosesha mapato timu, club kama club. Kwa hiyo kama ni kiongozi mwenye maono hiyo, mi kwangu unanikosha. Kingine ni development football plan ya Simba. Tunataka taasisi hii kubwa iweze kufika kwenye nchi ya ahadi, iwe na mipango thabiti na mipango sahihi. Kwa hiyo kama kiongozi atakuja na sera hizo, kwangu ndio kwenda naye. Lakini kingine kuna engo ya uchumi ambao vilabu vingi sana tunapiga kelele kwenye masuala ya kifedha. Lazima viongozi walioko madarakani au wanaokuja waweze kuwa na mbinu au na weredi wa kuweza kuimeji kuibua vyanzo vya uchumi vya mapato ya klabu. Simba ni brand kubwa, tunataka tuwe ni klabu ambayo inajitegemea kwa vyanzo vya mapato vyenyewe, regardless wadhamini au mdhamini mkuu ambaye tunaye Bwana Mohamed Dewji. Lazima tujifunze kuibua vipato vyanzo vya mapato vingine tofauti na uwekezaji wa Mohamed Dewji wa bilioni 20, ili aziifu ikitokea sitofahamu yoyote kati ya mwekezaji hatuombewi ifike huko, lakini Simba kama Simba inaweza kajiendesha yenyewe. Umeona Simba iliteka kidogo hapa, basi ikawa limechukuliwa na vitu kama hivyo, lakini leo limerudi. Tuepuke vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunataka Simba iweze kuwa na kiongozi ambaye atakuja anaweza kusimamia kwenye eneo la mapato na matumizi sahihi. Kwanza tukipata kiongozi huyo itatusaidia kuepuka na matumizi yasiyokuwa ya lazima. Kuna sajili nyingi kwa mfano zinafanyika ambazo sio sahihi, hizo zinaongezea athara klabu, lakini kuna matumizi hapa na pale ambayo sio sahihi yanaongezea athari klabu. Kwa hiyo tukipata kiongozi ambaye atakuja katika kusimamia katika eneo hilo, tutakuwa tumepata kiongozi sahihi sana. Kubwa na la mwisho ni kuachia wanasimba wenyewe watumie haki yao kikatiba kwenda kuchagua viongozi ambao watakuwa na waredi, viongozi wenye maono wa kuivusha Simba hii kutoka hapa ilipo kwenda kwenye nchi kubwa ya ahadi ambayo tunatarajia kuiona Simba ikifika. Yeah.
Kuna baadhi ya watu walitamani Mudi Simba naye angewepo kwenye kinyang'anyiro cha kugombea ama kuchukua fomu. Kwako imekaje?
Mimi nilikuwa nataka nichukue fomu isipokuwa siku ya siku zitatangazwa, siku za ya kuchukua tarehe ya kuchukua, ilikuwa tarehe 5 ya kuchukua fomu. Mimi nilikuwa nje ya nchi, nilikuwa Uganda kwa masuala yangu ya kibinafsi, na nilikuwa nimepania kuchukua fomu mwaka huu kwa sababu vigezo navyo. Na Bachelor of Medicine Surgery ninatosha kabisa kucontest, lakini pia zile karakta za kuongoza ninazo. Nishakuwa kiongozi kwenye taasisi ambazo nimepita tofauti tofauti, lakini pia chuoni nikosoma na shuleni nimeongoza na watu wakafikia malengo yao. Kwa hiyo sifa ninazo na weledi wa kuongoza niko nao, na nilikuwa nimetamani kuchukua fomu lakini muda ndio ulikuwa sio rafiki kwangu. Kwa hopes Mungu akinipa uhai, baada ya miaka 4 2027 nami nitachukua fomu ya kugombea ujumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba.
Vijana siku hizi wengi wamekuwa wamekimbia sana swala la kuchukua fomu ama swala la kuwa viongozi, wanakimbia. Wewe ni kijana kwa nini inakuwa hivi?
Determination. Determination, unajua the success or failure of your life is due to your mental attitude rather than your brain capacity. Kwa your mental attitude is what determine your future. Kwa vijana wengi wamekosa determination. Afu ile self confidence. Vijana wengi hawajiamini. Anaweza kutana na maarifa mazuri, ni mtu ambaye ana weledi mzuri, anaweza akawa ni kiongozi mzuri, lakini kuto kujiamini ndio kunakopelekea Zile nafasi ni za wazee au zile nafasi za mtu fulani, yani kwamba hizi nafasi za ujumbe wa bodi labda zimewekewa watu fulani. Hapana, lazima vijana wajifunze kutafuta fursa, macho yao yaweze kuona fursa ilipo. Unaona nzuri. Kwa hiyo nilikuwa nilimnoti nani mkurugenzi wa IPP marehemu the great Abraham Menga alisema kwamba watu wengi hatuna macho ya maono, maono wapi fursa ilipo. Kwa hiyo vijana lazima tujifunze kuwa na macho ya maono wapi fursa ilipo, lakini pia tujiamini kwamba vijana tunaweza. Hata serikali yetu umeona imejaa vijana wengi, kuna mawaziri wengi ni vijana na wanaopiga mwingi kushinda hata wazee ambao tumewazoea. Kwa hiyo nitoe rai au nitoe chachu kwa vijana wenzangu, once inapotokea changamoto kama hizi tusiishie tu kupiga kelele nje ya ukumbi, lakini kelele tuzipigie tukiwa ndani sisi wenyewe, kwamba tusiishie kuonyesha watu kunyoshea viongozi vidole. Lazima tupiganie kuvunja huo ukuta na sisi tuingie ndani, ili once unapiga kelele unapiga kelele kwenye chungu chenyewe ambacho unakiona kinachemka, ili iwe rahisi wewe sasa kujisahisha na kuwasahisha wale ambao ulikuwa unapiga kelele. Kwa hiyo to me natamani uchaguzi unaokuja vijana wengi sana wachukue fomu kugombania kushinda wazee, kwa sababu dunia ipo kwa wazee, ipo kwa vijana, na hata dini imesema vijana ndio nguvu kazi, vijana ndio taifa ambao itaipeleka nchi au dunia katika mwelekeo ambao ni sahihi. Kwa hiyo vijana tukijitokeza kwa wingi, ina maana Simba hii itapiganiwa na vijana wajao.
Kuna baadhi ya sera hapo umezisema kwamba ni sera ambazo viongozi ama kiongozi ambaye wewe unamhitaji aliongea sera hizo ama ndizo ambazo wewe umezikubali. Mathalan yule ambaye umetaja sera zake hajapita, amepita mtu mwingine, vipi utaweza kupanda naye basi la Simba?
Uchaguzi ni haki ya kikatiba ya kila mwana Simba, na tumekuja hapa kutekeleza haki ya kikatiba, na uchaguzi unapoisha tunarudi kwenye matawi na mtaani kuwa kitu kimoja, Simba nguvu moja. Tofauti za uchaguzi leo zitatuweka masaa machache tu hapa kwamba kila mtu atakuwa na mgombea wake, lakini uchaguzi ukishaisha hapa kila mtu atarejea nyumbani kwake kuungana kuwa kitu kimoja, kuipigania Simba kama nguvu moja. Tofauti zetu tutaziacha hapo hapo Mwalimu Nyerere Julius International Conference Center, zitakuwa zimeishia hapo. Baada ya hapo itakuwa ni Simba nguvu moja, kuipigania Simba, kuisupport Simba ili kufika kule ambako tumejiwekea malengo, hasa kuchukua ubingwa mwaka huu, kuchukua kombe la FA na kufika nusu finali ya klabu bingwa Afrika. Hicho ndicho ambacho tunakipigania. Mali pekee ya Simba huwa ni hii logo, ndio mali yetu sisi wana Simba. Na kwa kila mwana Simba kokote aliko duniani anaungana kuipigania hii logo iendelee kuishi ili furaha yake ya moyo iendelee kuishi.
Sawa, jana tumeweza kumuona Cesar Manzoki uwanjani kwenye mechi ya Simba dhidi ya Coastal Union, mechi ya FA. Watu wengi wamekuwa wamejiuliza maswali mengi sana, dirisha dogo limeshapita, ila Cesar Manzoki tumeweza kumuona na yeye aliweza kuweka wazi kwamba leo ataonekana kwenye uchaguzi. Nataka nikuulize swali la kizushi, yeye anafuata nini kwenye uchaguzi?
Ni mgeni mwalikwa, ni mgeni mwalikwa na sio dhambi. Mbona chaguzi zao wamekuja wageni kibao? Kuna chaguzi wamekuja mpaka makarani wa sensa wameenda kuhudhuria. Sasa sisi Manzoki kuja ni kuna dhambi? Sio dhambi. Alikuja Peter Mosimane, yule kocha alikuwa Ahly ambaye sasa yuko Saudi Arabia. Alikuja kwenye chaguzi zao, alikuja kwenye Yanga siku ya wananchi yao. Sisi hatukuhoji chochote. Ni mgeni mwalikwa. Walishakuja kina Solomon Kalou kwenye Simba Day tuliwalika, wakina Rigo, wakina Alex Song walikuja, mbona hamkuhoji? Ni sawa vile zinapokuja chaguzi za nchi, wanaalikwa mabalozi wakubwa, marais wastaafu labda wa South Africa, labda marais wastaafu wa nchi tofauti tofauti wanakuja Tanzania kuwitness au kushuhudia wakati zoezi la upigaji kura au zoezi la uhesabuji kura likiendelea hapa Tanzania. Mbona huwa hatuhoji? Ni watu waalikwa ambao ni familia ya mpira. Unajua mpira na wadau wake. Unaelewa? Na tumi ukija kuzungumzia Manzoki ni kwa sababu ni mchezaji ambaye tulikuwa tumeshamwasaini kuja Simba, lakini kutokana na majeruhi aliyokuwa nayo yanamfanya kae nje mpaka mwezi wa 6, hatukuweza kumuingiza kwenye dirisha dogo hili. Kwa hiyo ni mwana Simba naye ni mtoto wa Simba na anaipenda Simba. Kwa hiyo amekuja kujumuika na Simba wenzie kutimiza haki ya kikatiba, lakini yeye amekuja kama mgeni mwalikwa, sio mbaya.
Tumalize na hii. Jana klabu ya Simba wameweza kuingia na basi baada ya malalamiko ya miezi mitatu. Swala la basi na ujio wa Manzoki, kuna baadhi ya taarifa ambazo sio rasmi zinasema kwamba kuna kiongozi ameyafanya yale kuleta basi na kumleta Manzoki ili mradi aweze kuonekana kafanya jema, ili mradi leo upate uongozi. Kama shabiki wa Simba, kwamba hii kauli unaibebaje?
Hiyo sio kauli sahihi na sio kauli ya klabu. Hiyo ni kauli ya watu. Sasa watu Sasa watu inawezekana watu gani wamezungumza?
Nimeshakwambia sio rasmi.
Wamezungumza wana Simba, wamezungumza watu wasiokuwa na Simba. To me basi kuja ilikuwa lazima lije kwa sababu lile basi ni la kwetu na Simba imeingia mkataba wa udhamini wa usafiri na kampuni Africa Airways. Sasa kuchukuliwa ilikuwa limekwenda kwa matengenezo. Na wote tulipewa taarifa hiyo official kwamba basi la Simba limekwenda kwa matengenezo. Yale mabasi ni makubwa, ni mabasi mazuri, mabasi ni modern basi. Lazima kila baada ya muda yafanyiwe service. Kwa hiyo muhisani alikuwa amelichukua kwa ajili ya kwenda kulifanyia marekebisho. Amekwambia hata alifanyia marekebisho. Kwa muda gani sijui. Sasa nimekuja jana, shida iko wapi?
Si imekuja kwa sababu ndio limeshamaliza kukaa kule kwenye marekebisho, limeshakuwa zima, limerudi kwa utimamu wake, nataka likafanya kazi. Na Simba jana alikuwa na kibarua pale na dhidi ya Coast katika mechi ya FA. Kwa hiyo ilikuwa lazima litumike kwa sababu limeshakuwa tayari kutumika. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati sahihi wa kutumika. Wakati wa Mungu huwa udanganyi. Yeah, kwa hiyo kuja jana huenda lilikuja kabla ya jana. Lakini kwa sababu jana kulikuwa kuna game, lazima liwachukue wachezaji kutoka kambini kuja uwanjani. Wanataka kupanda basi gani wakati basi tayari ipo. Na Simba ameshapewa basi la mdhamini, na Simba kwa mkataba uliopo hatakiwi kupanda basi Kiminyiko wala Shabibi. Ndio maana wakati basi lipo gereji alikuwa anapanda Costa ambaye haina chata ya transport yoyote yule, kwa sababu ya kadhia ya kimkataba. Sio neno nzuri. Kwa hiyo inawezekana lilikuja kabla ya hiyo siku ya jana, lilikuwa liko limekaa pale Simba klabuni au kule kambini. Lakini kwa sababu jana kulikuwa kuna game, lazima wapande basi hilo ambalo limeshakuwa tayari. Sasa kelele zinatoka wapi? Mwanzoni wapiga kelele basi alipo. Basi inakuja kelele. Hivyo Watanzania wanataka nini? Basi alipo kelele kibao, Simba amenyang'anywa basi, tunapanda Costa mara nini? Basi limerudi kelele tena. Mnataka nini Watanzania? Na lisingekuja kelele zingeendelea kuwepo. Sasa limekuja kelele. Sasa jiuliza kwamba anayeuliza vitu kama hivyo ni mtu ambaye hana uweledi. Kwa hiyo sisi tunawaacha kama jinsi walivyo.
Kwenye kampeni mengi yanatokea viongozi ambao wagombea wameshakosana sana ama wameshawagawa watu kwamba huyu wake hawa, huyu wake hawa. Wewe shabiki wa Simba, kauli yako ni ipi kwa wale ambao wameshagawanyika kwa mimi fulani, mimi fulani? Kauli yako ni moja tu ya mwisho.
Kwanza hamna mgombea ameshamkosesha mtu, hamna. Hakuna mgombea amewagawa watu wala hakuna mgombea amefanya watu wakakosana, hapana. Hizo ni kauli za kisiasa. Wagombea wana timu zao.
Hicho ndio ninachomaanisha mimi, huyu wake hawa, huyu wake hawa.
Hizo huwa zipo. Hizo huwa zipo, winning team huwa zipo hata kwenye siasa. Lakini uchaguzi ukiisha tunarudi Simba moja. Wale winning team labda ya fulani wa Mangungu anakuwa mimi labda huyu hapa. Kwa mfano huyu hapa anaweza kama timu Mangungu, mimi timu Karua. Lakini mimi na jamaa rafiki yangu.
Japo sio hivyo.
Japo sioni mfano.
Yani
Na uchaguzi ukiisha.
Mbona kama mnakwepa hivi?
Yes, sisi tuko hivyo. Sasa tunakwambia kweli ili usije ukalipeleka tofauti.
Hapana.
Uzazi, na uchaguzi ukisha tunarudi. Huyo timu Karua, si timu nani, timu fulani, timu fulani, wote kitu hiki.
Ni moja.
Na pale Chama akifunga goli tunashangilia goli. Inakuwa nguvu moja. Uchaguzi umeisha leo hapa, kinachofuata ni wajibikaji, kila mtu atekeleze majukumu yake kuifikisha Simba kule tunakotaka kufika. Kwa hiyo sisi hatuna tofauti. Tofauti zipo dakika 90 hizi za nini? Za uchaguzi. Zikitoka hapa, tukishoka tu getini hapa, tofauti zimeisha, wote ni Simba nguvu moja. Tunakwenda tunasubiria mechi inayokuja tarehe 3, tumnyoe Singida Big Stars pale. Alitoa draw ya bahati mbaya pale. Sasa hivi Simba imekamilika aje kuna nani Chama anafanya maajabu. Unaona nzuri? Kwa hiyo tukitoka hapa tofauti hakuna. Tofauti zipo dakika 90 tu za hapo. Zikiisha tunazimalizia hapo. Kiongozi atakayepitishwa tunampokea, tuko tayari kufanya naye kazi. Unasemaje? Hiyo ndio Simba.
Neno moja kwa wanasimba ambao bado hawajafika kwenye uwanja kupiga kura.
Wasogee, unaona jinsi mwitikio ulivyokuwa mkubwa, unaona atmosphere ilivyo kubwa. Waendelee kujongea, waje kupata haki yao ya kikatiba. Wasiishie tu kunyosha vidole, fulani fulani ulimpigia kula. Lazima uje kutekeleza haki yako kupiga kula hapa, ili atakapofanya vibaya useme huyu jamaa nilimpigia kula amefanya vibaya, inakuwa unapata nguvu ya kwenda kufanyaje kumsuu. Sasa unapiga kelele hata kupiga kula upigi. Njoo upige kula hapa upate haki yako ya kikatiba, ili utakaposhindwa kutekelezewa yale ambayo umeyataka wewe na kiongozi fulani, iwe rahisi upate nguvu ya kwenda kumfuata ofisini, bado tu kupiga kula. Mbona unazingua? Unaona nzuri? Sasa wewe uko zako ndani unaangalia TV, Azam TV umekaa unaangalia uchaguzi, hata kupiga kura, hata nauli kutoka nyumbani kwako kuja hapa hutaki. Sasa kweli wewe baadaye kiongozi huyu ambaye wewe amechaguliwa na sisi, kwa mfano tumemweka, unaweza kumpiga kelele, unampiga kelele kwa misingi ipi? Kwa sababu kama ulikuwa humtaki kuja hapa kupiga kura, uenda kura yako moja ndio ingefaa kiongozi wako unamtaka wewe apite aingie madarakani. Si ndio nzuri? Kwa waje watekeleza haki yao kikatiba. Muda bado upo, watu wazidi kuingia bado, uchaguzi bado hujaanza. Hilo tu.
Yes, bwana, kutoka kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni maoni ya washabiki wa klabu ya Simba ama wanachama wamezungumza kuhusiana na mambo yote ama mengi ya uongozi, amini kwamba mengi ya uchaguzi ambao unakwenda kufanyika. Kubwa zaidi wamesema leo ndo siku ya kuchinja, kila mtu atamchagua yule kiongozi ambaye anaamini ataifikisha pale Simba ambapo inatakiwa ifike. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa matukio yote ambayo yanaendelea kwenye uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Thanks for watching.